Ndugu wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, siku kubwa, siku nzuri ambayo tunamshukuru Mungu kwamba tumerudi hata kwa ibada zetu za kawaida. Tuendelee kumshukuru Mungu. Tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huwa leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakusihi Bwana utusaidie kuyaelewa maandiko yako matakatifu tunapojitoa kabisa kwa utumishi wako Bwana, tukasimamie kama vile neno lako linavyotufunza. Tubariki Bwana kupokea ushauri huu wa kibibilia. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu wapendwa, tutazingatia leo katika Warumi sura ya 12 fungu la kwanza hadi la pili. Warumi 12 1 hadi 2. Ujumbe wetu unapokea ushauri wa kibiblia. Nasoma maandiko hayo, si marefu. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ujumbe wetu, napokea ushauri wa kibibilia. Ndugu wapendwa, katikati ya dunia hii inayobadilika tunahitaji ushauri. Mara nyingi tumepata ushauri kutoka kwa wenzetu, wengine waliotuzidi umri, wengine wenye tajriba mbalimbali, lakini leo tunazungumzia kuhusu ushauri wa kibibilia. Ushauri mwingine unaweza kuwa potofu, mwingine unaweza kuwa ni wa kiusomi, lakini wapenzi, msimu kama huu nataka kuwasihi na kuwaomba, pokeeni ushauri wa kibibilia. Badala ya dhabihu za wanyama na kafara kama vile katika Agano la Kale, Paulo anashauri kwamba ni wakati wa kupokea ushauri wa kibibilia. La kwanza, kujitoa mwili kama dhabihu iliyo hai. Kujitoa mwili kama dhabihu iliyo hai. Mungu anapenda tujitoe sisi wenyewe, tuache tamaa zetu wenyewe na tujipeane kwa Mungu, tumfuate yeye kiujumla. Tutumie rasilimali zetu kwa utumishi wake, ndiyo nguvu zetu, fedha, mali tulizo nazo, maana vyote vinatoka kwake. Anataka tujitoe kwa ajili yake, na fungu la kwanza linathibitisha hayo kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Si wakati wa kafara tena, ni wakati wa kujitoa sisi wenyewe. Tunapokuwa katika ibada na hata kipindi hiki tunapoendelea kufungua makanisa, ni wakati wa kuendelea kujitoa sisi wenyewe kama dhabihu iliyo hai. Ni vyema kuamini uongozi wake, tukajipeane kwake, maana anatosha kuendelea kutubariki. Twaitwa kufanya hivyo kwa furaha, bila manunguniko wala kuangalia wengine. Usijifananishe, Mungu anakuona ulivyo, anakutaka wewe jitoe kwa ajili ya utumishi wake. Ndugu zangu, napokea ushauri wa kibiblia. Huu ni ushauri mwema, ushauri unaostahili, ushauri wa kupokelewa. La pili, twashauriwa leo kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Maisha yamebadilika, watu wanajipenda wenyewe kuliko Mungu, wengine wamejawa na ubinafsi, watu wamekuwa wagomvi na wenye visasi, wengine kulaumu na kukataa majukumu, watu wamekuwa waongo na wafisadi. Hiyo ni dunia. Watu wamekuwa hata na mavazi ya aina yao wanavyopenda, wanasema wanacheza kama wao. Lakini ikiwa utacheza kama wewe kibiblia, ungelichukua ushauri wa kibiblia kwamba usifuatishe namna ya dunia hii. Maana ushauri wa dunia kwa namna yake inavyoenda ni ushauri mbaya, lakini ushauri wa kibiblia unasema, yangu, usifuatishe namna ya dunia hii, utatenda yaliyo mapenzi ya Mungu ukifanya hivyo. Ndugu zangu, ni vyema kupokea ushauri wa kibiblia. La tatu, twaelekezwa kwamba mgeuzwe nia zenu. Sasa hili ni muhimu sana, kwamba yapendeza Mungu ahusike katika mabadiliko ya mtu. Ndio maana Biblia inasema mgeuzwe, usijigeuze, mgeuzwe, ugeuzwe. Ina maana kuna Roho Mtakatifu anahusika katika mageuzi ya mtu. Nafasi ya Roho Mtakatifu ni muhimu katika mabadiliko yetu. Hii huleta mageuzi kamili ya kudumu mpaka kuja kwake Bwana. Mtu akijigeuza mwenyewe, mambo yanaweza kuharibika njiani, maana atashindwa na safari.
Ni vizuri kukubali ushauri wa kibiblia kwamba nia zetu zigeuzwe. Wengine wamerudi nyuma kwa sababu hiyo. Mpendwa, badili nia yako, kubali kugeuzwa na Bwana. Yeye ndiye chanzo cha mageuzi kamili. Twaitwa kwa upya wa akili na mawazo yetu ili tufikie baraka zetu. Zangu, napokea ushauri wa kibiblia. Mungu ni mwaminifu, ana mpango mzuri kwako na kwangu. Kubali kugeuzwa nia na mawazo yako. Mungu ana mpango mzuri, mwema na mkamilifu kwa kila mmoja wetu. Simama imara, jitoe kwa Bwana. Mageuzi yaanze na Mungu mwenyewe, na utaweza kufikia mapenzi yake yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu kama neno la Mungu linavyosema. Napokea ushauri wa kibiblia. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Tunapokubaliana na ushauri huu wa kibiblia, tujitoe sisi wenyewe, tusifuatishe namna ya dunia hii, tugeuzwe nia zetu, na mwisho tutafikia na baraka zetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tusaidie sana kuzingatia ushauri huu wa kibiblia. Tunaomba haya kwa imani kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.